Karibu Tuzo Online.
Mmefurahi? Kweli nyewe wazalendo.
Umeiona burudani?
Burudani nimeiona. Burudani watu wasidhani ilikuwa rahisi. Nilikwambieni juzi tulivyokutana, hii mechi itakuwa ngumu mno, lakini inachotakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Niwashukuru wale waliojitokeza, lakini pia niwashukuru hata wasiojitokeza. Nadhani dua zao huko huko walipokuwa nyumbani zimesaidia. Kwa hiyo hapa sasa niwaite mashabiki wanapo jumuike pamoja. Tumewanyima furaha wachezaji kwa sababu wanategemeaga kwa Mkapa uwanja unajaa. Kwa hiyo tumekuwa kama Watanzania tumepungua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho tukiache, lakini tumeona ball. Wachezaji wetu wamejituma, lakini watu wanaweza kuona kwamba mpira sio mzuri. Leo ulikuwa mpira ni wa kimbinu. Tulikuwa watu wanakaba, umeona, kuhakikisha tusifungwe, lakini tunashambulia kwa kustukiza. Huo ndo ulikuwa mpira. Umemuona leo Luis Miquissone mpya wa Tanzania, mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto unafanya kazi kubwa, anatani kila wakati, anaweza kufanya, ana spidi, mbio. Sasa wale ndo Watanzania waliokuwa huko ughaibuni, ambayo siku zote tunasema tunawekeza kule. Kwa hiyo tunavyokwenda hivi hivi hatuwezi kuiacha hii Tanzania, kwa sababu kuna wengine bado wapo huko wanafanya kazi. Mpira sasa hivi unajua mpira wa vijana umekuwa sasa hivi, ndio maana unaona watu wamewekeza kwenye vijana, ila hali sasa wakienda nje wakirudi hapa wanaweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa kweli leo nimefurahi, tulichokuwa tunakitaka hiki. Nilisema ushindi wetu wa leo tutakaopata ni sawa na 80% kwa sababu tutakuwa na pointi 7. Kwa hiyo dua zetu sasa hivi muda huu Algeria anacheza kule na Uganda, lakini wanacheza nchi ya Morocco, nchi ya Kameruni. Kwa hiyo na hakika kabisa wana advantage kubwa kama watacheza mpira mzuri wa kuwafunga wale, na tunaomba dua wawafunge. Wakishawafunga tu, kwa sababu huyu alikuwa anataka apate nafasi. Baada ya kupata nafasi huyu, Jimmy, hebu tuondoke kwanza, mimi ndo nimeingia.
Malizeni basi.
Mwalimu ndo alikuwa yuko muda wote.
Si wenyewe nataka habari mchanganyiko.
Sasa ndo kanituma huyu.
Tumalizeni jamani.
Sawa. Umeona?
Tuwai.
Kiufupi kwamba kwenye 80% sie ndio tunayo.
Huyu mwacheni amalize.
Kwa hiyo
Mimi ni habari mchanganyiko.
yule Mganda leo akifungwa anabakia na pointi yake 4. Anachotakiwa pointi nyingine 3 akazipate kwa Niger nyumbani kwake. Sasa Niger yeye hawezi kukubali, awe tena yeye ndio kibonde, hawezi kukubali. Watapambana huko, wakitoa draw sie tayari. Kwa hiyo hii pointi 7 imetuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa haya, naamini kabisa
Mzala mtu. Ndege tumepata. Tunataka tuwahi nyumbani.
kinachotokea baadaye Mungu atatujalia tu, tutaqualify.
Huyu amemaliza.
Asante sana.
Sisi wamalizeni.
Wacha tuwasubirie na hawa wanaotaka.
Hapa.